Natumaini uko salama sana. Karibu popote pale ambako umekuwepo kwa muda wote huu ukiwa unafuatilia matangazo haya moja kwa moja. Kuzipata taarifa hizi hakikisha una subscribe. Baada ya kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, baada hapo itakujia kengele ambayo hii itakupa ruhusa na nafasi kubwa sana ya kuweza kupata notification pale ambapo unataka taarifa zetu kwa wakati husika. Wakati ligi ya Ujerumani ikianza hapa nchini Tanzania, bodi ya ligi TPLB imesema Bundesliga imeonyesha mwanga kwenye dunia la michezo wakati huu janga la corona, huku nao wakitoa mwongozo wa namna watakavyorejea uwanjani. Karibu sana popote uweze kufahamu mwanga huo ni kiasi gani na ni nini ambacho kingali kinaendelea. Miongoni mwa masharti haya matano ni kupimwa joto, kunawa mikono kwa sabuni, kuvaa barakoa na wote wanaokaa bench, hakuna kushangilia kwa kukumbatiana na kukaa umbali wa mita 1 kwa kila mchezaji wa akiba. Ofisa mtendaji mkuu wa TPLB Almasi Kasongo ameambia vyombo vya habari kuwa wamekuwa wa kwanza kurejesha ligi. Kuna vitu vingi ambavyo tumeviona kutoka kwao pale Bundesliga, kuanzia wachezaji wanavyoingia uwanjani, wanavyokaa, jinsi ambavyo mechi zinavyokuwa zikichezwa bila mashabiki, lakini pia goli likifungwa walivyoshangilia, hakuna kusalimiana, vitu vingine vingi ambavyo ligi yetu pia itakapopewa baraka na serikali ya kuendelea vitafanyika. Serikali itatupa mwongozo mzuri wa njia gani tuifanye kama utaratibu wa nyumbani na ugenini uendelee tu, tuwe na kituo maalum ambako timu zote zitacheza hapo au tofauti. Mchakato huo utajadiliwa na serikali, ndiyo itakayotupa mwongozo wa wao pia wanavyoona wakati huu na tahadhari dhidi ya corona. Amesema mara baada ya mchezo kuruhusiwa rasmi, klabu zote zitapewa mwongozo wa namna mechi za ligi zitakavyochezwa mara baada ya kushauriwa na serikali yetu, ambayo pia sasa hivi wanasubiri kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye ndiye msimamizi wa ile kamati kabambe ya kupambana na virusi vya corona nchini, ambako atatoa tamko kama ambavyo awali pia alitoa tamko kuhusiana na kufunga, ilikuwa ni March 17, na sasa pia tunasubiri pia kauli kutoka kwake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Lakini sio siku ambayo serikali itaruhusu ligi iendelee hapo hapo mechi zitaanza. Tutatoa muda kwa makocha kutengeneza vikosi vyao na wachezaji kufanya mazoezi ya pamoja kabla ya kurudi uwanjani, alisisitiza Kasongo. Amesema pamoja na kwamba hawajapendekeza waweke siku ngapi za maandalizi kwa wachezaji, lakini watatoa muda ambao wanaamini utatosha makocha kutengeneza vikosi vyao na kurudi uwanjani. Muda wa mazoezi ni lazima ni siku ngapi klabu zitapewa kujiandaa, hilo tutalipanga baada ya siku rasmi serikali itakaporuhusu michezo iendelee. Tutatoa muda wa maandalizi kwa klabu. Awali baadhi ya wachezaji na makocha walionyesha wasiwasi ambao wa muda wa kufanya mazoezi ya pamoja, baadhi wakiomba wapewe wiki 2, wengine 3, wengine wakiomba mwezi mmoja. Kauli ambazo walizitoa siku chache mara baada ya bodi ya ligi kupendekeza ligi ianze wiki ya kwanza ya mwezi Juni endapo serikali itakuwa imeruhusu. Kuhusu mazoezi ya wachezaji tutalifahamu na hilo pia ni lazima wapewe. Kujiandaa ni muda gani tutawaambia mara baada ya kujua tarehe rasmi ya kuanza michezo. Hilo ni jambo takaloliweka. Kuhusu tahadhari, daktari maarufu nchini Profesa Mohamed Janabi amesema wote wakiwa salama watakuwa salama pia kucheza au kuingia uwanjani, kwa kuwa watu ama wale watu wachache, lakini pia wahakikishe wananawa mikono. Alisema bila shaka mchezaji mwenye mafua au ambaye anakohoa hatuweza kucheza, hivyo cha msingi ni wachezaji wote watakapoingia uwanjani kupimwa, wakiwa salama basi wachezaji kwa pamoja watakuwa salama, ama kwa ujumla watakuwa salama. Hii ndo iliyokuwa ikimpa amani kwamba wanaweza kuwa salama uwanjani pia, hii wakiwa salama wote, lakini akisisitiza kuwa wachezaji kwa tahadhari zote wahakikisha wanazichukua na kuhakikisha usalama wa wachezaji na wale watu wachache watakaoruhusiwa kuingia uwanjani.
Eymael pamoja na Manara. Luki kutoka Young Africans, kocha wa Young Africans Luc Eymael ametoa wazo kwa ligi ichezwe Dar es Salaam kwenye kituo kimoja ili kuepuka maambukizi ikusafiri safiri. Ni salama zaidi kwa afya ya kila mmoja kucheza kwenye kituo kimoja kwa kutumia uwanja vya Uhuru, Taifa, Chamazi. Kwa mkoani ni ngumu kudhibiti, asema Luc Eymael. Lakini ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara yeye akasisitiza kwamba wao wako tayari kwa lolote na wako tayari pia kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya chochote kwa sasa hivi mara baada ya serikali kuweza kurejea ama kufanya hili swala likarejea ambalo limekuwa ni kiu ya Watanzania wengi, wanamichezo wengi kuweza kuona soka linarejea na kuweza kuhakikisha kwamba wanarejea tena uwanjani, huku Simba wakiwa ndo vinara wa ligi hiyo, mabingwa tetezi, ambako ikiwa ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwa na mustakabali mkubwa wa kuhakikisha kwamba wananyakua ubingwa wao, wakiwa ndo wanaongoza wakiwa na alama 71 kibindoni, alama ambazo pia wanazipata mara baada ya kucheza michezo 28 na wakiwa wamesalia na michezo 10, na endapo kama watashinda michezo yao mitano kati ya hiyo 10, manake tayari watakuwa na alama 86 na huenda wakautoa ubingwa mapema kabisa, wakatangazwa kuwa mabingwa kwa mara tatu mfululizo kupitia Ligi Kuu Tanzania Bara, kitu ambacho pia Manara alikizungumza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli wakati akizungumza mara baada tu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa hotuba na kudai kwamba kama mambo yatakwenda vizuri wiki hii basi wataachia ligi, na tukasikia tamko la Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kupitia Harrison Mwakyembe daktari, ambaye alizungumza kwamba watarejesha soka pekee na michezo mingine itasubiri kidogo, kwamba watarejesha soka pekee ili kuweza kumalizia hii michezo ambayo ilikuwa inaendelea, ili kumfahamu bingwa ni nani, ili kupata mwakilishi pia wa kutuwakilishi kimataifa. Anazungumzia huko katika michuano ya kimataifa na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati. Sikiliza hapa Haji Sunday Manara wakati akimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa maelezo mengine leo ambayo ni faraja kwetu sisi wadau na wafuasi wa mchezo murua kabisa wa kandanda duniani, lakini nikisema kama msemaji wa mabingwa wa ligi ya Tanzania, bingwa ambaye anaongoza ligi hii hivi sasa kwa pointi nyingi. Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake, kwa maelekezo yake. Kwa kweli hili kwetu sisi hususan wana Msimbazi limetufariji sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu TFF ilikuwa iko katika kona mbaya ya safari hii. Kwa misingi ya Utanzania wetu ilikuwa imekaa kwenye kona mbaya, hata kama hawajasema. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku kama ligi za nchi nyingine zishaanza, hususan za Europa kama Bundesliga ambayo imeanza jana, maana yake UEFA itachezwa, maana yake CAF, shirikisho la soka barani Afrika, nalo mwakani, yaani msimu ujao kalenda yake itaendelea. Means ni kwamba lazima wawakilishi wa nchi wapatikane. Hiyo ndio kona mbaya ninaizungumza ambayo TFF walikuwa nayo. Nani wangempeleka? Nani wamteue? Bila shaka yoyote angeteuliwa aidha anayeongoza ligi kama baadhi ya nchi zilizofanya, au bingwa wa msimu uliokwisha kama baadhi ya nchi zilizofanya, ambao bila shaka ni Simba ndio inaongoza ligi tena kwa pointi nyingi sana, lakini ndio bingwa wa msimu uliokwisha. Hiyo ndio kona mbaya ambayo TFF wengekumbana nayo safari hii. Lakini Mungu si athumani. Kiongozi mkuu wa nchi ameagiza michezo irejeshwe na amesema katika siku chache, wiki chache tu zijazo, ataruhusu michezo na kufungua shule na vyuo. Hili ni jambo ambalo sisi kwetu Simba limetufariji sana. Ukiacha ile ladha ya mchezo wenyewe wa mpira na ushindani wa ligi kuu, lakini hii itatuondolea yale maneno ya kwamba tulipewa ubingwa, tulipewa, si tulifanya hiki, hayatakuwepo tena. Tutacheza mpira uwanjani.
Mnajua Watanzania na wanahabari tunahitaji pointi chache mno ili kuwa mabingwa ambao obvious tutauchukua. Hakuna ambaye anahoji hilo jambo. Kwa hiyo sisi kwa hili lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumpongeze na tunaamini huyu ni rais mwenye maono. Aliyesema hili la ligi na kurudishwa muda mrefu nyuma, na akaziagiza mamlaka zimshauri, na bila shaka labda umempa ushauri ambao sasa anaona yakini kabisa kwamba ligi inatakiwa ianze hivi karibuni. Narudia kuwaomba Watanzania wenzangu na wanasimba, kauli hii ya rais haina maana precautions tusichukue, tahadhari tusichukue, hapana. Ligi hata ikirudi kutakuwa na maelekezo namna ambavyo tutakuwa tunakwenda au wachezaji au maafisa, jinsi ya kuchukua tahadhari na gonjwa hili. Isitafsirike kwamba kwa hotuba leo ya rais anasema tahadhari, hapana. Nadhani baadhi ya watu wanajaribu kupotosha potosha. Niwaombe wadau wa mpira, tusimwangushe rais wetu. Ameruhusu hili jambo, basi itakapoanza ligi zile tahadhari zitakazotolewa na wataalamu wetu TFF, baraza, wizara ya michezo, wizara ya afya, tuzizingatie ili lisije likatokea tatizo tena kwa nchi yetu. Shukran sana Mheshimiwa Rais, asanteni sana wanahabari. Simba insha Allah imebaki muda mchache kukabidhiwa kombe, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais ndiye aliagiza ligi irudi, hatuna ubaya wala si dhambi, ukizingatia kombe hili ni la tatu mfululizo, maana yake ni letu. Yaani TFF hawatataka kombe tena, ni mali yetu. Tunampelekea hata Mheshimiwa Rais, ikimpendeza kae nalo, ikibidi likae Ikulu, na akiona vipi likae Magogoni. Si mbaya, si mbaya wala si dhambi. Kombe hili ni la Simba na Simba tumelichukua moja kwa moja. Kumpa tunu hii rais wetu tunapungukiwa nini sisi? Kwa hiyo nawaomba sana, na nitaomba viongozi, nitamuomba CEO apeleke pendekezo kwenye bodi, ikimpendeza rais akae nalo ili kombe liwe kumbukumbu, kwa sababu yeye ndio amerejesha hii ligi. Bila hivyo hapa kungekuwa na mkanganyiko mkubwa hapa kama baadhi ya nchi zilivyo. Sasa lazima umpe zawadi. Zawadi gani zaidi ya kikombe ambacho sisi tunakichukua moja kwa moja? Sisi tuna vingine vingi mle, tuna makombe 54 kabatini. Kumpa ili moja rais wetu tuta shida gani?